Hakika Mola wangu ni msamehevu sana. Kisha baada ya maelezo hayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akasema wa hiya tajri bihim, na hiyo safina ikawa inajiri, yani inaenda juu ya maji pamoja nao, yani ikiwa imewabeba, inapita inajiri katika maji, fi maujin, katika mawimbi, kaljibali, kama vile majabali, yani mawimbi makubwa sana. Wa hiya tajri bihim fi maujin kaljibali. Tulisema katika faida za darasa au katika faida za aya hii ni kwamba hapa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala yadhkur amran khariqan lil'ada, anatutajia jambo ambalo sio la kawaida, kwamba meli inajiri katika, inakata mawimbi na inapanda juu ya mawimbi, vyovyote itakavyokuwa. Kama itakuwa hiyo meli inayapamia hayo mawimbi ambayo ni makubwa kama majabali, ikayapasua au ikapita juu yake, vyovyote itakavyokuwa, si jambo la kawaida. Lakini hilo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amelitaja baada ya kuwa ametaja kwamba watu hawa wakati wanapanda hii safina wakasema kwa jina la Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kujiri kwake, yani kama vile wanasema hii safina na ijiri na itembee kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka itakapotia nanga. Alafu baada ya hapo ndio akataja hili jambo ambalo sio la kawaida. Hii ni kuonesha kwamba kama tulivyosema, mtu akisema bismillahi kwenye jambo lolote ambalo analifanya katika hali ya kuwa ana yakini na hiyo dhikri ya bismillahi ambayo anaitamka, bila shaka yatapatikanwa katika kulitaja jina hili la Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yale ambayo yasingelipatikana lau kama asingelitaja jina la Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Yani hii dhikri ina athari, sio tu yani ni jambo tu tunamwabudia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kutamka tunasema bismillah alafu haina matokeo. Hapana, hii bismillah ina matokeo. Ndio tukaashiria jana tukasema mtu akisema bismillah anaweza akapata afya, akisema bismillah wakati wa kula akapata manufaa kutokana na kile chakula ambayo yasingepatikana lau kama asingesema bismillah, na anaweza akaepushwa na madhara ambayo yasingelimuepuka lau kama asingelisema bismillah. Yani kuna tofauti kati ya anayesema bismillah katika jambo lake na yule ambaye hasemi bismillah katika jambo lake. Hivyo hivyo tunasema kuna tofauti kati ya yule ambaye anaitakidi hiyo bismillah na yule ambaye haitakidi hiyo bismillah. Kwa hivyo ilikuwa inapita katika mapito ambayo siyo ya kawaida. Hiyo ni katika miujiza au ni katika makarama? Ni katika miujiza au ni katika makarama? Katika makarama ni nini? Kama tulivyosema ni kadhalika karama ni amrun khariqun lilada, ni jambo lisilo la kawaida. Tukagusia jana nukta ya msingi kwamba mafundisho ya Qur'ani yanaonesha kwamba kanuni na vipimo vya kisayansi vina athari katika kuleta matokeo. Yani general, matokeo yote kwa ujumla, matokeo yote. Yani vipimo vya kisayansi vina athari katika kuleta matokeo. Vipimo vya kisayansi, vipimo vya kiilmu tukatoa mfano tukasema, kwa mfano mainjinia wanaweza kukwambia kwamba ghorofa tano linahitajia nondo za ukubwa kadhaa na simenti kwa resho kadhaa na unene wa nguzo kadhaa. Hilo ni jambo ambalo dini inakubali, na kufanya asbab ni jambo ambalo dini inakubali na inawahimiza watu wafanye asbab kwa kufuata hizo kanuni za kiilmu kwa kadiri wawezavyo. Ndio maana hata mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alijenga nyumba kwa ajili ya usalama.
kwa ajili ya kujikinga na baridi, kujikinga na mvua, kujikinga na waharibifu. Alijenga nyumba na akaweka na mlango. Na ndio mafundisho ya dini, alaisi kadhalika. Lakini tukasema kwamba hiyo haimaanishi kwamba basi kila kitu kimetegemea matokeo ya nini? Ya sayansi. Ingelikuwa kila kitu kimetegemea vigezo na vipimo vya sayansi, ingelikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepokonywa ubwana wake, kwa maana kwamba watu wakiweka vipimo vyao vya kisayansi watapata matokeo hata kama Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hataki. Kwa hivyo tukasema kudra ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla inavuka na iko ina control hiyo sayansi na vipimo vya kiilmu. Na hiyo ndiyo maana ya kauli yetu tunaposema kauli yetu ya kiimani, yani ambayo tumeirithi katika Qur'ani, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ukisema Allah ni mweza wa kila jambo, maana yake nini? Ni kama ilivyokuwa kwa Nabii Isa akazaliwa bila ya baba. Kisayansi, yani kwa vipimo vya kisayansi vya kiilmu hawezi kuzaliwa bila ya nani? Yani mwanamke akazaa mtoto akapata mimba bila ya mume alafu akamzaa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa alivunja nini? Alivunja hiyo kanuni ya kisayansi. Nabii Ibrahim alipowekwa motoni ilikuwa aungue. Makafiri walimtumbukiza Nabii Ibrahim katika moto ili wamchome. Kisayansi ni kwamba vipimo vinaonesha vyovyote itakavyokuwa lazima aungue. Lakini kanuni za kisayansi hazijawa juu ya kudra na uwezo wa Mwenyezi Mungu Jalla waala. Kwa hivyo kila kitu ni chochote kinaweza kutokea. Sawa sawa. Ndio maana watu tunasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ana kanuni nyingi. Sisi tunajua kanuni moja kwamba moto unaunguza. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana kanuni nyingine pia inaweza kuwa ni ya kisayansi, lakini ni sayansi sio ile tunayojua, ni nyingine katika sayansi za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ya kufanya moto badala ya kuunguza ukawa unapooza, kama alivyosema faqulna wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, tukasema kuamrisha moto kwamba kuwa baridi na salama kwa Nabii Ibrahim, na moto kweli ukawa ni baridi na ukawa salama. Kadhalika kiswa kikuweza kukata shingo ya Ismail pale Ibrahimu alipokuwa akitekeleza amri ya ama mtihani wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla wa kumchinja mwanawe, kiswa kikuweza kukata, kuonesha kwamba kanuni za kisayansi hazijawa zaidi ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Unafahamu, unaweza kufungua biashara ya kawaida tu alafu ukatajirika, na unaweza ukafungua biashara nzuri sana imeenea vigezo vyote alafu wateja wasije. Kwa hivyo idhan biyadihi alkhair biyadihi almulk, khairi zote ziko katika mkono wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na mamlaka yote yako katika mkono wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, hayajapatapo kutoka katika ufalme wake Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Kwa hivyo ni makosa ikiwa mtu anaomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ya Rabbi nipe mtoto, na huku anatumia asbabi, kwa sababu kufata asbabi ni maelekezo ya sheria, na kuitakidi kwamba sababu zenyewe mpaka ziwezeshwe na Mwenyezi Mungu ni itikadi ya dini yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo hakuna aibu kwa mtu ambaye anamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ampe mtoto, na pengine wataalamu washamwambia bwana, mbegu zako hazina watoto. Kwa sababu gani anamuomba na sayansi imeshathibitisha kwamba hawezi kuzaa? Na ndivyo alivyokuwa nani Ibrahimu, ilikuwa ni katika umri nje ya kuzaa, na Nabii Zakaria kadhalika. Kwa nini walikuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kashavuka katika umri wa kuzaa? Kwa sababu kuna kadhia ya kudra ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hata nje ya sayansi. Kwa hivyo si aibu mtu ikiwa amepewa majibu kwamba ugonjwa wako bwana hauna dawa, alafu ikawa anamuomba ya Rabbi niponye. Mtu ana ukimwi alafu anaomba nini? Dua. Mtu ana kansa alafu anaomba nini? Dua, Allah amponye. Hajafanya makosa wala hajafanya jambo la kijinga, bali ni jambo la katika kilele cha imani kumwamini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni muweza wa kila jambo. Anaweza akawaonesha madaktari dawa kwa muda ule ule, dawa ya wakavumbua dawa, au akatumia dawa ya kawaida ambayo sio dawa na ikamponya. Na haya ndiyo maisha yetu ya kila siku. Watu wengi hawajui. Mimi nilikuwa nikitafakari sana juu ya haya maeneo ya misikiti ambayo tunasalia, ambapo tunaswali, yani tunaswali humu msikitini. Ili busati linakaa mpaka linachakaa lifuliwi, jamani, uongo? Na watu wakija hapa kuna beseni la dawa pale wanakanyaga ili waue bakteria wao wasiingie nao humu ndani. Kwenye banda la kuku si mnakanyaga dawa ndio mnaingia. Ukiingia bila dawa, ukivunja hizo kanuni utaingiza ugonjwa huko kwenye mabroiler huko. Dawa gani si tunakanyaga pale mlangoni wakati tunaingia msikitini? Na hili kwa nature yake linahifadhi kila kinachokuja kwa sababu kama sponge. Alafu watu wanakanyaga kwa miguu yao na fangasi zao, na wanaweka mapaji yao ya uso. Kwa hivyo kama mtu ana ugonjwa wa ngozi anaacha humu msikitini, kama ana fangasi anaacha wadudu hapa, na anasujudu. Wakati anasujudu pua yake, ambapo ndio mahala panapo hatari kwa kuacha maambukizi ni kwenye mdomo na nini na pua, hivyo ndio vinakuwa vimekurubiana na nini na busati. Hii mikono mtu anaweza kuwa ameshachukua udhu muda mrefu akaja na mikono nayo anashika. Haya ndio maeneo yanaweza kusafirisha viambukizi. Lakini nimepata kusikia mpaka leo jamani, tokea wakati wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo kwamba Waislamu wako katika hatari au wamepatwa na hatari ya kuambukizwa magonjwa kadha na kadha kwa sababu ya mazingira wanayofanyia ibada. Umewahi kusikia hiyo? Eh? Kwa hivyo ndio tuseme sisi hatujakumbana na maambukizi. Nimepiga mfano wa msikiti. Sijasema kwenye gari watu wanapopanda wala hawapimwi. Yaani abiria wanapanda wala hawapimwi, una kifua kikuu hauna, unapanda tu. Halafu na vioo vinafungwa. Kachukue microscope uweke humo uone hizo pumzi zinavyochanganyika na mtu, yani huyu anatoa pumzi, huyu anavuta, humo ndivyo inavyokuwa. Hivi kwa vipimo vya sayansi ingelikuwa hizi sababu za maambukizi zinafanya kazi kwa kanuni, kwa usayansi wake bila ya kitu kingine cha kudra ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, tungekuwa wapi? Ingekuwa kwisha kazi, Sheikh. Ingekuwa kwisha kazi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la adwa, maneno mafupi, hakuna maambukizi. Hakuna maambukizi vipi? Na yeye ndio alosema wanyama wagonjwa wasichanganywe na wanyama wazima kwa sababu watawaambukiza. Na akasema mkisikia maradhi ya taawuni yako mahala fulani msiingie huko kwa sababu mtafata maradhi, si ndio? Na akasema sallallahu alaihi wasallama, firra minal majdhumi firaraka minal asadi, mkimbie mwenye maradhi ya ukoma yenye kuambukiza kama vile unavyomkimbia nani? Simba. Si ndio amefundisha hii? Epuka maradhi, usipite katika eneo lenye maradhi. Hii ni sayansi. Alafu ile hakuna maambukizi ni aqida kwamba ni kweli sababu za kisayansi zinaweza kusema, zinaweza kutupa majibu kwamba ukipita hapa utapata maambukizi, lakini si lazima upate maambukizi. Si lazima sayansi ifanye nini, iapply mara zote zikitimia kanuni zake, kwa sababu huu ulimwengu unaendeshwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ambaye hajawa chini ya sayansi, yeye yuko juu ya sayansi na yeye ndiye ambaye anaiendesha sayansi. Kwa hivyo mimi naona kwamba tunapita katika hatari nyingi ya bakteria na virusi mbalimbali na viambukizi mbalimbali, na tuna survive na tunapita salama kwa kudura ya nani? Kwa kudura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu akisikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu daktari kwa mfano ambaye amebezi katika mambo ya kisayansi bila ya kuwa na hiki kipengele cha imani, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kikidondoka chakula chini Anaokota, anafutafuta, anakula. Sema Nabii Suleiman huyu, ingekuwa ana microscope akaangalia yale yaliyomo chini, asingeliweza kuokota hicho chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amekuta tende imedondoka barabarani. Akasema lau kama hakuna uwezekano kwamba hii tende yawezekana ni ya zaka. Najua Mtume hali zaka eh? Hiyo ni sheria special kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa haruhusiwi kula zaka, lakini anaruhusiwa kupokea zawadi, lakini zaka alikuwa kwa sharafu yake na utukufu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa apokei zaka wala sadaka. Akasema kama ingelikuwa siogopei kwamba inaweza kuwa ni ya sadaka au ya zaka, ningeliila. Na chakula kili mara moja, yani Bi Aisha alipiga chakula kwenye sahani kikadondoka chini, akaokota, akarudishia kwenye chombo, akamwambia maswahaba, kuleni jamani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake walikuwa wanakunywa maziwa kwenye chombo kimoja kinawazungukia watu wote. Kwa hivyo tusije tukashika sayansi tukaamini kwa kanuni za sayansi kwa 100%, hiyo itatupelekea tusahau kipengele cha kutawakali na kumtegemea Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, na kwamba yeye ndiye mwenye kuendesha kila jambo. Kwa hivyo angalia Uislamu ambavyo umefanya nini, umebalance, umekubali sayansi, lakini ukasema pia sayansi haifanyi nini? Sayansi sio kila kitu. Na hilo ndilo ambalo limeashiriwa katika aya hapa kwamba safina wa hiya tajri bihim, na yenyewe ikawa inajiri pamoja nao, fi maujin, katika mawimbi, kaljibali, kama majabali. Lakini imetajwa kuwa baada ya kuwa walisema bismillah. Kwa hivyo hizi adhkari tunazotakiwa tuziseme wakati wa kupanda kipandwa, kama vile kusema bismillah au kusema subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Hizi adhkari zina athari katika mwenendo wa vipandwa vyetu. Wa hiya tajri bihim, nayo ikawa inajiri pamoja nao, fi maujin, katika mawimbi, kaljibali, kama majabali. Wanada Nuhun ibnahu, Nuhu akamuita kwa sauti mtoto wake, wakana fi ma'zilin, alikuwa katika kujitenga. Katika tafsiri za ulama, yukhrijul hayya min almayyiti wa yukhrijul mayyita min alhayy, anatoa kilichokufa kutoka kwenye kilicho hai. Miongoni mwa tafsiri ulama wamesema anaweza kumtoa mtu kafiri kutoka katika mgongo wa mtu mwema, kama ambavyo anaweza kumtoa mtu mwema kutoka kwa baba kafiri. Ni katika tafsiri za, sababu katika tafsiri za dini aliye hai ni mwenye imani na mfu ni asiyekuwa na imani. Kwa hivyo katika tafsiri zinazosema kwenye anatoa kilicho hai kwenye kilichokufa na anatoa kilichokufa kwenye kilicho hai, wakasema ni kama ilivyo katika aya hii kwamba yule mtoto ni mfu kwa sababu ni kafiri, ametolewa kutoka katika mgongo wa Nabii Nuhu ambaye yuko hai kiimani, na huyu ni mfu kiimani. Hilo lipo. Wa min dhurriyyatihima muhsinun wa dhalimun li nafsihi mubin. Watoto nani? Dhurriyyatihima nani? Musa na Haruna. Walaqad mananna ala Musa wa Harun wa atainahuma alkitaba almustabin wa hadainahuma as-sirata almustaqim. Kisha mbele akasema wa min dhurriyyatihima muhsinun wa dhalimun li nafsihi mubin. Katika watoto wa Nabii Musa na Harun wametoka ambao ni watu wema na madhalimu waziwazi. Madhalimu yani watu wabaya waziwazi. Na mu'min katika kuliepuka hilo yatakikana amuombe nani? Amuombe dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na majawabu yako katika mikono yake, wala Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hatenzi nguvu na yeyote. Kwa hivyo mtoto wake alikuwa katika kujitenga, yani hakuwa pamoja na baba yake. Wakana fi ma'zilin. Kwa nini akasema wakana fi ma'zilin?
Alikuwa katika kujitenga. Kwa nini asiseme wakana kafiran? Kwenye kujikusanya pamoja, kwenye kujikusanya pamoja na watu wema kuna athari. Ile dhati ya kujikusanya na watu wema kimwili, ikawa watu wamekusanyika pamoja, athari ambayo athari ya kheri, yani kama mkusanyiko ni wa kheri, na kuna athari kama mkusanyiko ni wa shari. Ile dhati ya kuwa pamoja ina nini? Ina athari. Ndio maana imekuja katika hadithi, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, hawakusanyiki watu kwenye nyumba miongoni mwa majumba ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Yani kunapatikana hii kheri iliyotajwa ya rehma, na watu hawa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kuwasifu mbele ya malaika na kuandikiwa ujira na kusamehewa madhambi, hilo linapatikana tofauti na wangelikuwa mmoja mmoja. Na mara moja masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walisafiri na Mtume, wakenda wakawa walipokita kambi njiani, walipoweka kituo njiani cha kupumzika, ikawa wamesambaa. Mtume akawalazimisha wafanye nini? Wawe pamoja. Na kwenye safu kuna maneno yanayosema wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, kuweni jamani pamoja, unganeni katika safu, kwa sababu msipoungana nyoyo zenu hazitaungana. Haya ni katika mambo yako nje ya sayansi, sisi tunapata katika mafundisho ya dini. Imekuja katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu fulani walikwenda wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tunakula hatushibi. Mtume akawaambia, huenda nyewe mnakula kila mtu na sahani yake, kama sisi sasa hivi. Ha? Kwa hivyo watu wa kila pamoja, kwa hivyo upamoja una kheri yake, lakini kwa vidhibiti vya dini. Sasa tukisema kwamba upamoja una kheri yake ndio utake tusali sala ya kablia na baadia kwa jama, inawezekana hiyo? Na Mtume hakufanya hivyo. Alafu utake tufanye adhkari kwa jama, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya hivyo. Kwa hivyo ule upamoja katika vile vipengele ambavyo sheria imeweka nini? Upamoja. Huenda mtu akapata na kheri kwa kule kuwa karibu na watu wa kheri. Huenda mtoto wa Nabii Nuh angelikuwa hajajitenga, huenda angepatwa na rehma ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kuwa na wale na kina Nabii Nuh na waumini, huenda angelisilimu. Lakini Allah amesema wakana fi ma'zilin. Wakana fi ma'zil, kwa sababu Qur'ani haipresent kitu chochote isipokuwa. Ndio maana katika Uislamu tumehimizwa mtu kusuhubiana na watu wema, ina athari hiyo. Watu waliposoma hadithi za kusuhubiana na watu wema wakaona hilo lina athari, kwa sababu anaweza akakwambia neno zuri ukalipokea, ukaona matendo mazuri ukaiga. Sio hivyo tu, hivyo ndivyo, lakini kuna ziada kwa kule tu nyoyo kukurubiana na watu wema, kuna nini? Kuna athari. Na vile vile kusuhubiana na watu wabaya kuna athari. Kuna watu wataingia motoni siku ya Kiyama wala hawakuwa na, yani, au niseme lau kama wasingelisuhubiana na watu wabaya wasingelikuwa hivyo. Wao sio, hawakuwa ni watu wabaya, lakini walisuhubiana na watu wabaya mpaka wakawa ni wabaya. Qur'ani imetaja hiyo. Kwa hivyo wanada Nuhun ibnahu wa kana fi ma'zilin, Nuh akamuita mtoto wake alikuwa amejitenga. Ya bunayya irkam ma'ana, ewe mwanangu kipenzi, panda pamoja nasi. Wala takum ma'al kafirina, wala usiwe pamoja na makafiri. Kwa hivyo ile wakana fi ma'zilin, alikuwa amejitenga, manake alikuwa amejitenga na waumini, akawa pamoja na nani? Na makafiri. Nabii Nuh akamuita mtoto wake, akapatwa na uchungu. Angalia uchungu wa nani? Wa baba kwa mtoto wake. Kwa sababu kwani yeye ni mtoto peke yake ambaye alikana fi ma'zili? Walikuweko na watoto wengine, lakini mtu anawajibika kupupia, kuwatakia kheri familia yake.
Kinecha iko namna hiyo na dini ina support namna hiyo, kwamba mtu awe na utungu zaidi na watu wake wasije wakaangamia. Sisi tukoja na watoto wetu, kama hatuwasomeshi dini, tunataka wasalimike na moto kweli? Somesha fani zote mpaka mtu anakuwa daktari, mpaka anakuwa anachukua digrii ya kwanza, digrii ya pili, digrii ya tatu, kusoma Qur'ani hajui, kuswali hajui, kuchukua udhu hajui. Bali sisi hatuoni ni matatizo kama anaenda kuchukua hizi elimu hata katika mazingira ambayo anakula dini yake. Utakuta watoto wa Kiislamu, mabinti wanasoma kwenye shule hizo za senti senti hizo, hawana stara, wazazi ni Waislamu na wanaswali, lakini wanaangalia nini? Eti wanawatakia kheri watoto wao wapate elimu nzuri, wapate maisha mazuri. Haya maisha mazuri unayotaka wewe bwana, si wanafanyaga hivi eh? Wao majamaa wanafanyaga hivi. Yani yana mwisho. Maisha yana nini? Yana mwisho. Wewe haujawatakia kheri kwenye yale maisha ambayo ni ya milele. Kwa hivyo huenda hili hapa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amelitaja kuwakumbusha kwamba wazazi wanatakiwa wawaonee uchungu watoto wao wasije wakapata madhara ya kidini kwa kukhalifu dini ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hivyo Nuhu kwa umaalum kabisa, sio aliita watu wote, achilia ile dawa ya kuita watu wote. Kwa hapa alimuita mtoto wake, wanada Nuhu ibnahu, alimuita Nabii Nuhu kijana wake, wakana fi ma'zilin, alikuwa amejitenga. Ya bunayya, tena akamuita kwa kumbembeleza, ewe mwanangu, irkam ma'ana, panda pamoja na sisi, wala takum ma'al kafirina, wala usiwe pamoja na makafiri. Nakumbuka sisi tulipokuwa wadogo, wazee wa zamani mnajua ni malezi yao ni ukali kweli kweli. Sisi tulikuwa tunakatazwa kucheza na watoto wengine wasiokuwa wa Kiislamu. Naona mzee alikuwa yuko sawa. Kwa sababu huenda tungepata hizo athari zao. Alikuwa mkali kweli kweli. Kama hayupo tukichanganyika nao, basi yeye anaangalia masafa ya mbali, akifika kama ameshakuona unakula fimbo za mgongoni. Wala takum ma'al kafirina, usiwe pamoja na wanasema yani katika wajibu wa mzazi amtafutie mtoto wake masahiba walio wazuri. Sio lazima ampointie kwamba ni fulani, lakini ampe vigezo kwamba rafiki wako asiwe kadha, asiwe kadha, asiwe kadha, awe kadha, awe kadha. Alafu yeye mwenyewe atatafuta rafiki yake. Unajua rafiki ni swala la roho nani kuoana na kuiva, sio? Kwa hivyo usimwambie rafiki yako ni fulani si fulani, lakini mpe nini? Vigezo na kanuni za kuchagua rafiki. Qala saawi ila jabalin, yule mtoto akasema mimi nitajihifadhi katika jabali, yani juu ya nitajihifadhi kwenye majabali. Yani maji si yalishaanza kujaa na yeye kayaona. Mtoto wake baba yake anamwambia utakufa maji. Yeye anamwambia wakati ule maji hayajajaa, labda yako hapa au yamefika kifuani au yamefunika maeneo ya tambarale, bado ya maeneo ya miinuko. Akasema saawi ila jabalin yasimuni min alma, nitajihifadhi katika jabali litanikinga kutokana na maji. Maji gani haya? Maji yaliyokuja si kwa ajili ya kilimo jamani. Maji haya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ameleta kwa maksudi yawe ni adhabu kwa wale waliomkufuru. Hivi jambo la Mungu linakwepwa? Ndio message iko katika hii aya. Hivi jambo la Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ndugu zangu, linakwepwa? Hapo kuna watu hawaogopi kufanya maasia na wanajua Allah huwa anaadhibu, lakini inampitia katika mawazo yake, nitatumia mbinu hii na hii, hiyo adhabu ya Mwenyezi Mungu isinipate. Kwa mfano, imekuja katika aya yamhaqullahu riba, Allah anafuta riba. Alafu mtu anasema kama Allah anafuta riba, mimi nitachukua riba na nitawekeza katika miradi ambayo haina riski. Kwa hivyo akili yake inamwambia kuna mahala pa hatari ukipata Mwenyezi Mungu ni rahisi kukupiga mtama, lakini kuna mahala ukisimama Ni salama, Mwenyezi Mungu hakuwezi. Kwa hivyo mimi nitawekeza katika nyumba, nitawekeza katika apartment. Si nikipeleka gari barabarani Mwenyezi Mungu sijui ataliunguza moto au litadondoka, sio dereva atalala litadondoka. Mimi siwekezi huko, mimi nawekeza kwenye uwekezaji salama, hata wahasibu hawezi kuniibia, sio? Ikiwa unaogopa kwamba Allah anaweza kukuadhibu kwa kosa hili ukiwa katika mazingira fulani, basi panua uelewa kwamba ni katika mazingira yoyote, kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hadhibitiwi na nini? Na mazingira wala mipaka. Kama unavyoogopa kufanya zinaa kwenye gari kwa sababu labda utatia nuksi kwenye gari alafu likienda litadondoka, sio? Ogopa hata kwenye nyumba inaweza kuungua moto, chochote kinaweza kutokea. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla nini? Hawekewi mipaka. Ikitokea umesurvive, basi haijafika, ni issue ya nini? Ni issue ya time yako tu haijafika, lakini sio kwamba eti mwanadamu anaweza kukwepa jambo la Mungu. Ikiwa tunadhani kwamba ukimwi umeleta kwa sababu ya adhabu ya jambo hili la zinaa, basi usivae mipira, kwa sababu hata ukivaa mipira, ikiwa Allah ameleta ili awaadhibu wanadamu, basi huwezi kukwepa. Huyo kijana akamwambia baba yake, saawi ila jabalin yasimuni min alma, nitaenda katika jabali litanikinga mimi kutokana na maji. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla nini, Nabii Nuh akamwambia la asima alyawma min amri llah. Angalia, la asima, hakuna cha kukinga, hakuna kinga hii leo, asim min amri llah, kwa sababu hili ni jambo la Mwenyezi Mungu. Mtu akifanya makosa, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akitaka kumwadhibu atamwadhibu hata kwa mikono yake, atamwadhibu hata kwa mipango yake. Atapanga mwenyewe mipango ambayo ndio inaenda kumletea nini? Madhara, kwa sababu la asima al-yawma min amri llah. Ikifika time hakuna kujihifadhi kutokana na jambo la Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hivyo ni issue ya time tu, ndio maana alisema la asima al-yawma, hakuna kinga hii leo. Kama watu walisalimika huko nyuma, ilikuwa haijafika hiyo tarehe ya Allah kuleta jambo lake, lakini sasa al-yawma, tarehe imekwisha kufika. La asima al-yawma min amri llahi illa man rahim, hakuna leo kujihifadhi kutokana na jambo la Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ila wale waliorehemiwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kupata imani wakaingia katika ile safina. Ndio Qur'ani akasema wahala bainahuma almawju fakana min almughraqin, yakakingama baina ya Nuhu na mwanawe mawimbi, mawimbi makubwa, ikawa yani hamuoni huyu, hamuoni huyu wala huyu hamuoni mwenzake. Fakana min almughraqina, yule kijana akawa ni katika watu waliokufa maji. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni mkali. Imekuja katika kisa katika kwamba kuna mwanamke mmoja naye kafiri, ilikuwa kila maji yakija yuko na mtoto wake mchanga, kila maji yakija anasogea na mtoto wake, anasogea milimani milimani, kila yakipanda anasogea, akasogea mpaka akafika kwenye kilele cha mlima mrefu kabisa kuliko wote katika lile eneo. Maji yakafika, akaenda mpaka kilele kabisa. Sasa hawezi kwenda pengine tena, maji yakawa yanazidi kupanda mpaka yakafika katika mikono yake, akamnyenyua mtoto wake kwenye mabega. Maji yakafika katika mabega, akamweka mtoto wake kichwani, yakafika kichwani, akamnyenyua mtoto wake namna hii. Maji yakapanda mpaka yakamwangamiza yule mama pamoja na mtoto wake. Wanasema ulama, lau kama Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla siku hiyo alikuwa anawakumuokoa katika wale mkufuru, basi huyu mama angeokolewa kwa kuhurumiwa kwa kadhia ya mtoto wake. Lakini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni huwa anatoa muda, lakini akikasirika akileta adhabu inawakumba na wasiokuwemo. Alafu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atawapa fidia wale ambao wamepata na adhabu na hali ya kuwa hawana makosa, atawafidia. Na Kama tulivyosema, hizi ni kanuni za kisayansi kwamba adhabu imeingia katika mji itawakumba watu wote katika mji. Lakini Allah angetaka kuleta muujiza, adhabu ikija katika mji ingeliweza kuchagua watu, lakini anaheshimu pia kanuni za kisayansi. Akamwangamiza yule mama. Walipoangamia watu wote, safina ilienda ikatia nanga. Waqila ya ardhu bla'i ma'aki, Mwenyezi Mungu akasema, ewe ardhi, meza maji yako, fyonza maji yako. Yani yale maji yamemaliza kazi yake. Waqila ya ardhu bla'i ma'aki, ewe ardhi beba kunywa maji yako. Wa ya samau aqli'i, na wewe mbingu basi jizuie, zuia maji yako. Waghidha almau, yakakauka maji. Waqudhiya al-amru, likapita lile jambo, likahukumiwa jambo la Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wastawat ala aljudi, ile safina ikaenda ikatia nanga katika mlima wa Aljudi. Jabalun fil bilmusal ala nahwi 40 kilomitra shimala sharqi jaziratu Ibn Umar, katika maeneo ya Al-Musal, sijui ni katika maeneo gani, katika nimesahau hapa, imani Syria ama katika maeneo ya Iraki, lakini ni katika jabali linaloitwa Al-Judi. Waqila bu'dan lilqaumi dhalimin, kukasemwa kuwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni kwa watu ambao ni madhalim. Saadi anasema falamma aghraqahum Allahu wa naja Nuhan wa man ma'ah, alipowaangamiza Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na akamuokoa Nuhu pamoja waliokuwa nao. Qila ya ardhu bla'i ma'ak, akaiambia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ardhi meza maji yako, alladhi kharaja mink, ambayo yametoka kwako, walladhi nazala ilaika, na yaliyoteremka kwako pia yameze yote. Abla'i almaa alladhi ala wajhika, wa ya samau aqli'i, na wewe mbingu zuia. Famtathalata li amri llah, zote zikatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fabtala'at al-ardu ma'aha, ardhi ikanywa maji yake. Wa aqla'at as-samau fa nadhaba al-ma'u min al-ardi, na mbingu ikazuia maji yakakauka katika ardhi. Wa qudhiya al-amru bihalaki al-mukadhibina wa najati al-mu'minina, jambo likahukumiwa kwa kuokoka ama kwa kuokolewa waumini na kuangamia waliokadhibisha. Wastawati safinatu ala aljudi ay arsalat ala dhalika aljabal alma'ruf fi ardi almusal, ikawa imekita nanga katika ardhi ya Musal. Waqila ya bu'dan lilqaumi dhalimin, kukasemwa enyi kuweni mbali, enyi kuweni mbali enyi watu ambao mmezidhulumu nafsi zenu, nao ni wale ambao walikufuru da'wa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Nabii Nuhu alayhi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam. Wanada Nuhu rabbahu, Nuhu alayhi salam akamuita kwa sauti, akamsemesha kwa sauti Mola wake. Faqala rabbi inna bini min ahli, akasema ewe Rabbi, hakika mwanangu ni katika watu wangu. Wa inna wa'daka alhaqu, na hakika ahadi yako ni ya kweli. Ahadi gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu inna munajjuka wa ahlaka, sisi tutakuokoa wewe pamoja na watu wako. Aliambiwa maneno mafupi namna hii, sisi tutakuokoa wewe na watu wako. Sasa mbona mwanangu ameangamia? Wanada Nuhu rabbahu qala rabbi inna bini min ahli, ewe Rabbi wangu. Faqala rabbi inna bini min ahli, hakika mwanangu ni katika watu wangu, yani ambao uliniahidi kwamba utawaokoa. Wa inna wa'daka alhaq, na sina mashaka kwamba ahadi yako ni ya kweli. Wa anta ahkamul hakimina, na wewe ni mwenye hikma zaidi. Nabii Nuhu aliulizwa kwa adab kwamba ya Rabbi, mwanangu ameangamia na yeye ni katika watu wangu, na wewe uliniahidi kwamba utaokoa watu wangu. Lakini akamalizia wa anta ahkamu alhakimina, wewe ni mwenye hikma zaidi, yani wewe hukosei ya Rabbi.
Lakini kama vile yuko katika utata, anataka majawabu. Qala ya Nuhu, akamwambia ewe Nuhu, innahu laisa min ahlika, hakika huyo kijana si katika watu wako. Mashia walisema Mwenyezi Mungu hapa alimaanisha huyo sio mwanao kabisa bwana, huyo sio mwanao kabisa. Yani kama vile wahai unatoa siri kwamba huyo mtoto ulisingiziwa tu na mkeo, si mwanao. Yani hal hadha alkalam yastaqim, je, maneno haya yamenyoka? Unajua alikuwa anataka kusema nini? Sisi Ahlu Sunnati wal Jamaa katika akida yetu tunasema haiwezekani Allah amewahifadhi manabii katika heshima zao. Heshima zao yani kwa wake zao. Wake zao wanaweza wakafanya makosa watakayoyafanya, lakini si kuchafua kitanda. Hii ni lugha ya mafumbo, sio kuchafua kitanda cha nini? Sio kuchafua tandiko la nabii. Allah aliwahifadhi kwa sharafu yao, kwa sharafu yao na ibada zao. Allah akawakirimu wake zao, hawawezi kuwa ni wazinifu. Kwa nini mpaka sasa mashia wawe wanavutana na Ahlusunna kwenye hii jambo la manabii wake zao wanaweza kuzini ama hawawezi kuzini? Sababu sisi tunasema Mama Aisha hakuzini na haiwezekani akafanya zina. Wao wanasema Mama Aisha alifanya nini? Alizini, kwa sababu anatukana wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika kutoa dalili wakasema maneno yenu yanapingana na aya ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mbona mke wa nabii nani? Wa Nabii Nuhu alifanya nini? Alifanya zinaa akapatikana mtoto. Mwenyezi Mungu akamwambia ya Nuhu innahu laysa min ahlika, ewe Nuhu, huyo sio katika watu wako. Maneno haya sio sawa. Acha tuweke pembeni maneno ya Ahli Sunnati wal Jamaa kwamba mke wa nabii hazini. Acha tuweke maneno hayo pembeni. Kwani kadhia ya kuokoka iliambatana na nasaba au iliambatana na imani? Sasa tujalie kwamba huyu mtoto alikuwa ni mtoto wa Nabii Nuhu kweli kweli, lakini hajamsikiliza baba yake katika dawa, sio? Angesalimika. Kwa hivyo Qurani ingelikuwa inasema huyo ameangamizwa kwa sababu sio mwanao, yani kama ni mwanao asingeangamizwa. Hii inawezekani. Yani katika mafundisho ya dini hakuna mtu kusalimika kutokana na nasaba. Man lam yusri bihi nasabuhu lam yusri bihi, man lam yusri bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu. Mtu ambaye amali zake hazikumpeleka mbele, nasaba haiwezi kumpeleka mbele. Nasaba kweli inaweza kupeleka mbele ukichanganya na nini? Yani, kuna mafundisho yanaonyesha nasaba inaweza ikapeleka mbele. Kwa mfano watu wa familia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakiamini wanakuwa wana daraja ha? Ama kama hawana imani inasoma sifuri kabisa. Sio wana labda wana salio dogo dogo, hapana, inasoma salio lao linasoma sifuri kabisa. Na masala ya kuokolewa katika hii kadhia ilikuwa ni kwa imani na kuangamizwa kwa ukafiri. Kwa hivyo alipomwambia innahu laisa min ahlika, ni sawa sawa na kumwambia hakuwa Muislamu. Kwa hivyo kwa kuwa hakuwa ni Muislamu ndio maana akaangamizwa. Na ile tutakuokoa wewe na watu wako, waliokolewa ni watu wa nasaba peke yake katika ile safina, ni watu wa imani. Kwa hivyo innahu laisa min ahlika, yeye si katika watu wako. Kama vile kusema bwana huyu sio mwanachama mwenzako, sio mwanachama mwenzio huyu, yeye ana chama kingine. Ilikuwa ina maana hiyo, innahu laisa min ahlika. Kwa hivyo hamna hoja hapa kwamba na ingelikuwa Mwenyezi Mungu Azza Jalla anamfedhehesha nabii wake fedheha ambayo itabakia milele kwamba bwana na Nabii Nuhu alichitiwa na mkewe, na Uislamu unastiri mambo kama haya eh? Kwa hivyo hapana hoja hapa. Innahu amalun ghairu salih, yeye Hapa wakasema innahu amalun ghairu salih, wakaunganisha tafsiri wakasema yeye ni tendo baya, lakini innahu amalun ghairu salih, yani qauluka ya Nuh, kauli yako ewe Nuh, kutaka kumtaka Mwenyezi Mungu amuokoe mwanao na hali ya kuwa sio mu'min, na kumhoji Mwenyezi Mungu azza jalla, amali hiyo si njema, amali hiyo si njema. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilm, usiniulize lile jambo ambalo huna ujuzi nalo. Nuhu pale mbele aya zinaonesha akaomba nini? Toba. Akaomba nini? Toba. Kama Nabii Nuhu, tukirudi kwenye tafsiri yao, kama hakujua kwamba mtoto wake huyo mtoto ni mtoto wa zinaa, alafu akaja akaambiwa, ingekuwa ni madhambi. Yaani kutokujua ghaibu, hiyo ni madhambi. Kutokujua kwamba alichitiwa, hiyo ni dhambi? Sio dhambi hiyo. Kwa hivyo Nabii Nuh anafanya istighfari kwa sababu ya kule kumuuliza Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, sio kwa sababu eti amepewa taarifa kwamba huyo sio mwanao. Hiyo ingekuwa sio dhambi hiyo. Kwa hivyo ni yani kadhia inaambatana na imani na matendo mema. Innahu amalun ghairu salih. Kuna wanachuoni wametafsiri innahu, yani inna ibnaka dhu amalin ghairi salih, ametafsiri hivyo, ana mwanao hakuwa na matendo mema. Lakini nukta ya msingi, watu waliangamizwa kwa kadhia ya imani kabla kadhia ya matendo. Kwa hivyo tafsiri yenye nguvu hapa, innahu amalun ghairu salih, hilo jambo ambalo wewe unauliza Nabii Nuhu si sawa. Fala, angalia maneno, fala tasalni ma laisa laka bihi ilm, usiniulize jambo ambalo hulijui. Inni a'idhuka an takuna min aljahilina, mimi ninakupa mawaidha usiwe ni katika wajinga. Hili neno usiwe katika wajinga linanasibiana zaidi na Nabii Nuhu kutaka mwanawe aokolewe na hali ya kuwa sio Muislamu. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm, akasema Mola wangu mimi ninajikinga, yani naomba kinga kwako kukuomba au kukuuliza jambo ambalo sina ujuzi nalo. Yani ninakuomba ya Rabbi unikinge na makosa nisiyoyajua, ninayoyajua na nisiyoyajua. Na hapa ndio tunasema kwamba lile swali, je, manabii wanakosea? Ndio wanakosea. General? Hapana, sio general. Wanakosea yale makosa ambayo ya kutokujua kama haya. Sio nini, hawakosei madhambi makubwa, hawafanyi madhambi makubwa makubwa, wanakosea kwenye makosa madogo madogo. Na kadhalika wamehifadhiwa, hawakosei makosa katika risala, katika wahai, katika kufikisha message. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hajaruhusu kabisa yani kutokea mistake katika kwenye kuletewa ujumbe, yani akaletewa ujumbe alafu akasahau, akaja akafikisha tofauti. Allah amehifadhi manabii, risala ya manabii haingiliwi na makosa kabisa. Umeelewa hiyo? Kwa hivyo na kukosea makosa makubwa makubwa yanayovunja heshima, kadhalika hawakosei makosa hayo. Makosa madogo madogo wanaweza kukosea. Adamu alayhi wala nabina afdalu salatu wassalamu alikosea, akala ni mti ambao alikatazwa. Kadhalika Nabii Nuhu hapa tumeona. Kadhalika nani? Nabii Yunus alikimbia, badala ya kuvumilia zaidi akawa hakuvumilia sana, akakimbia. Na wakikosea wanajirudi pale pale, wakikosea wanajirudi pale pale. Wala yuqarruna ala alkhata, na Allah hawaachi katika makosa. Hii ndiyo aqida ya ahli sunnati wal jamaa katika nukta hii, kwamba manabii wamehifadhiwa kutokana na makosa ya nini? Katika upande wa risala hawakosei kabisa, katika ufikishaji.
na hawafanyi madhambi makubwa makubwa yanayovunja nini heshima zao, na wanakosea tu katika makosa madogo madogo, na hawaachwi katika hayo makosa, wanarekebishwa na wao wanajirudi haraka. Kwa hivyo, na hii inatuambia kwamba yani mtu mwema inaweza ikatokea kwake baadhi ya mapungufu. Mtu mwema anaweza kutokea kwake baadhi ya mapungufu. Usitarajie kwamba mtu mwema ni yule ambaye ni nani? Ni malaika. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm, akasema ya Rabbi, mimi ninajilinda kwako nisije nikakuuliza jambo ambalo sina ujuzi nalo, au nikakuomba jambo ambalo sina ilmu nalo. Wa illa taghfir li wa tarhamni akum minal khasirin, kama hukunisamehe na kunihurumia nitakula hasara. Allah anatufundisha hapa kwamba katika maneno ya istighfari ni kukiri makosa, kama ilivyokuwa kwa Adamu alayhi wa ala nabiyina afdhulu salatu wassalam, alisema rabbana dhalamna anfusana, ya Rabbi tumezidhulumu nafsi zetu, wa in lam taghfir lana, na ikiwa hukutusamehe, watarhamna, na ukatuhurumia, lanakunanna minal khasirina, tutakula hasara kabisa. Na nani Nabii Yunus alisemaje? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kipengele hiki mimi nimekosa ya Rabbi. Na hii inazima hasira za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, yani al-i'tirafu bidhambi. Ndio kuna makosa mtu akiyafanya akakiri kwamba ni makosa, linabakia kuwa ni kosa la kawaida, lakini akikosea alafu akasema niko sawa, anakufuru. Kama mtu akinywa pombe na huku anakiri kwamba ni makosa, hatusemi kwamba amekingwa na madhambi, atapata madhambi kwa sababu anakiri kwamba ni makosa, lakini akisema pombe halali bwana, ina ubaya gani? Anakufuru. Kwa hivyo kama ambavyo kutetea makosa ni makosa, kadhalika kukubali kwamba makosa ni makosa ni sehemu ya imani na amali njema. Qila ya Nuhu, bila shaka Mwenyezi Mungu Azza Jalla alimsamehe nabii wake. Qila ya Nuhu hbita bisalamin minna. Sasa safina imekwisha kukitananga katika Jabal Al-Judi almaarufu katika ardhi ya Musal, akaambiwa, kukasemwa, ewe Nuhu, ihbita, teremka, bisalamin minna, kwa amani kutoka kwetu. Na tamko hili linaashiria kwamba Nabii Nuhu alisamehewa na Mwenyezi Mungu Jalla waala. Teremka na amani, kwa sababu mwenye makosa hana amani, mwenye makosa yuko hatarini. Kwa hivyo idhan ghafara lahu rabbuhu jalla wa ala ba'da taubatihi wa istighfarihi, Mwenyezi Mungu Azza Jalla alimsamehe baada ya tauba yake na istighfari. Ihbita bisalamin minna, teremka pamoja na amani itokayo kwetu sisi. Wa barakatin alaika, na baraka juu yako. Kwa hivyo Nabii Nuhu ametangaziwa amani na kila baya, na ametangaziwa baraka nyingi, na baraka ni kheri endelevu. Wa ala umamin mimman ma'aka, hiyo salam na barakat iko juu yako na juu ya wale ambao wako pamoja nawe. Na ulama wanasema yani tamko hili ndilo lililopelekea kwamba umebarikiwa Nabii Nuh, umepata amani na umepata baraka, ndilo lililopelekea wale watu wachache na vile vizazi vichache vilivyokuwa katika safina vikajaza dunia nzima, kwa sababu vizazi vyao vilifanya nini? Vilibarikiwa. Akasema wa umamun sanumati'uhum. Maneno haya ya kwanza yanafahamisha kama vile baraka iko juu yako na amani, ewe Nabii Nuhu pamoja na wale walio pamoja nawe. Hili neno linaonesha ni kama vile milele Nabii Nuhu na kizazi chake na watu wake na watoto wao wataendelea kuwa ni nini? Kuwa na salama. Allah akalimiti hapa akasema wa umamun sanumati'uhum, kuna kizazi tutawastarehesha.
Thumma yamassuhum minna adhabun alim, kisha watapatwa kutoka kwetu na adhabu chungu. Je, kauli hii inawahusu wale watu waliopata hii nini baraka na wakateremka pamoja na Nabii Nuhu, yani katika wao kuna ambao watapata adhabu ya Mwenyezi Mungu? Hapana, kizazi chao, katika vizazi vyao. Kwa hivyo Allah azza wa jalla anawavua katika vizazi vyao ambao hawatapata amani na rehma na baraka, sio? Hiyo inatupa tafsiri kwamba lile tamko la nyuma bisalami minna wa barakatina alaika, na baraka juu yako, wa ala umamin mimman ma'aka, na juu ya umma ambao uko pamoja nawe, yani pamoja na kizazi chenu. Lakini ikaja istithna kwamba kuna ambao watapatikana katika kizazi ambao watakuwa sio Waislamu, wao hawaingii katika ahadi hii. Wa umamun sanumati'uhum, na kuna watu ambao tutawastarehesha. Thumma yamassuhum minna adhabun alim, kisha watapatwa kutoka kwetu na adhabu chungu. Aya imeashiria kwamba kustareheshwa hakumaanishi baraka, wala kustareheshwa, kupewa vitu vya kustarehe hakumaanishi salama, wala hakumaanishi nini baraka. Najua wanadamu wanachukuliaga mambo rahisi rahisi hivyo, yani akipata pesa zake anasema Mwenyezi Mungu ananipenda mimi. Mimi Mwenyezi Mungu ananipenda bwana, kila nikilima tu napata, nikifanya biashara napata. Ya akhi, sio lazima. Hatusemi anayepata kwamba ndo apendwe na Allah au ni mtumba. Tumesema hivyo jamani? Maanake naogopa maneno sije kubadilishwa hapa. Ila tumesema inawezekana anayepewa akawa ni mtu wa kheri, na kuna anaweza akapewa sana na sio mtu wa kheri. Sababu Allah anasema wa umamun sanumati'uhum, na kuna watu tutawastarehesha, na kana kwamba hilo tutawastarehesha liko nje ya baraka, yani ni starehe ambazo sio baraka wala si salama. Imekuja katika aya gani katika sura iliyopita? Aya imesemaje ile? Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Waliposahau da'wa yetu, ukumbusho wetu, tukawapa kila kitu. Yani watu wanaweza kuwa wamemwasi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, alafu Allah akawafungulia milango ya kila kitu. Fatahna alaihim abwaba kulli shay'in, tukawafungulia milango ya kila kitu. Hata idha farihu, tena wakaachiwa gap mpaka wakafikia katika enjoyment ya juu. Akhadhnahum baghtatan, tukawachukua ghafla. Fa idha hum mublisuna, wakawa wamekata tamaa kupata kheri yoyote katika kheri za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mublisuna yani aisuna. Wasumia iblisu iblisan li'annahu ais min rahmatillah, kwa sababu amekata tamaa kutokana na rehma za Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Wa umamun sanumati'uhum, wa umamun sanumati'uhum, na kuna nyumati tutawastarehesha. Kwa hivyo jamani, watu wasiseme, wasiulize haya maswali, mbona Israeli makafiri lakini wana kadha na kadha, Amerika wa Uruba indahum kadha wa kadha, wana kadha na kadha. Yani sio mushkeli kwa mtu anayesoma Qurani, sio mushkeli. Ama kuhusiana na sayansi na teknolojia hizo Allah azza wa jalla amewapa ili kuongeza hoja ya wao kuiona haki. Unajua sayansi na teknolojia zinasaidia kuonesha ukweli wa Qurani, kwa sababu idha iktashafu fil kauni biwasitati hadhihi alulumi wal ajhiza Wakigundua kupitia elimu hizi na vifaa, ma fil kauni alulwi, yale yaliyoko katika anga ya juu. Thumma qaranu tilka alulum bima qila fil Qur'an, kisha wakalinganisha hiyo taaluma walioiona na yale yaliyomo katika Qur'ani, inawabainikia kwamba yani Qur'ani, Muhammad alikuwa hakuwa mwanaanga, yuko ardhini na hakusoma, alafu aje aseme maneno haya ya mechi kiasi hiki na katika maelezo ya anga. Bila shaka Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Azza Jalla. Kwa hivyo elimu zingine wamepewa ili ziwe ni hoja juu yao. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, tutawaonesha aya zetu katika anga na katika nafsi zao. Elimu ya biology, elimu ya anga, mpaka iwabainikie kwamba Qur'ani ni haki. Wa umamun, na kuna nyumati tutawastarehesha, sanumati'uhum thumma yamassuhum minna adhabun alim. Hiyo ni kanuni ya Mwenyezi Mungu Azza Jalla. Ndio Allah akawaambia waumini ambao wao wana shauku ya kuona waliomkosea Mwenyezi Mungu waadhibiwe, akawaambia wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, msidhani kwamba Mwenyezi Mungu Azza Jalla ameghafilika na yale wanayofanya na madhalim. Inama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, si vinginevyo anawachelewesha katika siku ambayo macho yao yatainama. Wa umli lahum inna kaidi matin, mimi ninawapa gepu, hivyo ni vitimbi vyangu vikali. Wa umli lahum inna kaidi matin. Afaraaita imatta'nahum sinin, unaonaje ikiwa tutawastarehesha kwa miaka kadhaa. Thumma jaahum ma kanu yuadun, kisha wakaijiwa na lile na ile adhabu ambayo wamekuwa wakiahidiwa. Ma aghna anhum ma kanu yumataun, wamepata nini sasa? Ma aghna anhum ma kanu yumatauna, wamepata nini sasa? Akili inakwambia wamepata nini sasa. Nimefupisha tafsiri eh? Kuna shekhe alikuwa nimesimuliwa na rafiki yangu anasomesha darasa ya tafsiri, kullu man alaiha fan, hakibaki kitu kabisa hapa. Ndio kasha tafsiri aya hivyo, kullu man alaiha fan. Sasa maamuma hakibaki kitu kabisa hapa, hata waelewe hakibaki kitu kabisa hapa nini? Kumbe aya inasema kila kilichomo katika mgongo wa ardhi kitaondoka. Yeye anasema tu hakibaki kitu hapa. Ittaqu dunya wattaqu nisa, waogopeni kabisa hawa. Yani waogopeni dunia na waogopeni wanawake. Yeye ana shortcut tu anasema waogopeni kabisa hawa. Sasa maamuma anabakia tilka min amba'il ghaibi nuhiha ilaika, hizo ni katika habari. Allah akisema tilka, tilka ayat, tilka rusul, dhalika alkitab. Ili neno alishara lilba'id fi baadhi alahyan, katika baadhi ya nyakati linakusudiwa arifa, linamaanisha ujuu. Tilka min anba'i alghaibi, hizo ni katika habari, yani habari hizo sio za kawaida, hizo ni katika habari za ghaibu bwana. Nuhiha ilaika, tunakufunulia wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ametusimbulia. Sisi kwetu tunasema wakosanilia, wakosanilia, yani sijakupa kitu fulani Sheikh. Hiyo ni haramu baina ya viumbe. Mfano, yani kama umemsaidia mtu ukamwambia bwana wewe si nilikupa kadha na kadha bwana, si nilikusaidia wewe bwana, ni haramu baina ya viumbe, lakini kwake Allah ni halali. Wala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msibatilishe sadaka zenu kwa nini? Kwa maudhi na kutaja. Lakini Allah yeye anawatajia viumbe. Kwa hivyo yeye yuko tofauti na viumbe katika hili, kwake ni ruhusa. Nani anayempangia sheria Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla? Allah anawafanyiaga mani viumbe. Na minna kubwa kabisa kwetu sisi ambayo Allah ametufanyia ni kutuambia sijakupeni sheria. Wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina Ma kunta tadri mal kitabu wala al-imanu walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah akikwambia we bwana, si haukuwa Muislamu, unaona nimekujalia umesilimu, wewe si ulikuwa hujui, ulikuwa huna mwongozo, unaona nimekupa mwongozo. Nyie si nimekuleteeni mtume na nikakuleteeni Qur'ani. Hiyo ndio mani ya juu kabisa katika mani za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Laula risala wal wahyu lakunna mithla albahaim, kama si wahyi na risala sisi tungelikuwa ni kama wanyama tu. Sisi hatujatofautiana na wanyama kwa sababu ya hili umbile hili, bali kwa sababu ya risala ambayo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amefanya nini? Ametupa. Alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, wawajadaka dalan fahada, alikukuta huna mwelekeo sahihi, hauna mwongozo. Kama Allah asingekuletea ilikuwa umepotea tu. Fahada, akakuongoza. Wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, na hivi ndivyo ambavyo tumekufunulia uhai, roho kutoka kwetu, yani Qur'ani. Ma kunta tadri mal kitabu wala iman, ukuwa ukijua kitabu wala iman, walakin ja'alnahu nuran, lakini tumejalia Qur'ani ni nuru, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, tunaongoza tuwatakao kwa nuru hii katika waja wetu. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, na wewe baada ya kuteremshiwa hii Qur'ani sasa unacho cha kuongozea watu. Usingeliwaongoza watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona watu wake wamepotea na anaona hawako sawa, mbona jambo hili aliko sawa, lakini ataanzia wapi? Atawaongozea nini? Hana cha kuwaongozea watu wake. Allah akampa wahai na muongozo na nuru, akawa sasa anawaonesha watu wake, piteni hapa, piteni hapa, msipite hapa. Haya masimango ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla yako mengi katika Qur'ani, katika jambo la hidayah. Wama kunta thawiyan fi ahli madyana tatlu alaihim min ayatina. Alipomsimulia kisa cha Nabii Musa akamwambia, si unaona tumekuletea hizi habari kubwa kubwa, we haukuwepo Madian kulipokuwa unatokea na ni tukio la Nabii nani? Nabii Musa. Wama kunta minashahidin, wala haukuwa umehudhuria. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akasema, tilka min amba'il ghaibi, hizo ni katika taarifa za siri. Nuhiha ilaika, tunakufunulia. Ma kunta ta'lamuha, wewe ulikuwa huzijui. Ma kunta ta'lamuha, wewe ulikuwa huzijui. Anta, wewe. Ma kunta ta'lamuha, ulikuwa huzijui. Anta, wewe. Wala qaumuka, wala watu wako. Min qabli hadha, kabla hii Qur'an. Unajua hata huu ustaarabu ulioko duniani, achilia kwa Waislamu, huu ustaarabu tu uliobakia, baadhi ya ustaarabu uliobakia wote unatokana na mafundisho ya dini. Unaona wanadamu hawa wanaojifanya wasomi shekhe, wanataka kuoa mama zao, wanataka kuolewa na watoto wao, wanataka kuoa mabinti zao. Kama sio mafundisho ya dini tokea hizo zama za kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, binadamu angeshafika mbali katika uovu. Hawa wanaohalalisha ushoga hawa si ndio tumeambiwa wamesoma hawa?
Kwa hivyo dini ndio imebakisha haya maadili tulionayo. Tuko hapa kwa sababu ya mafundisho ya dini aliyoteremsha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla nyakati baada ya nyakati. Sisi tungeliachiwa na akili zetu na sayansi zetu tungelipotea, kwa sababu tumeona wenzetu ni wasomi na wanaleta mambo ya ushoga na wanaleta mambo ya mtoto baba kumwoa mtoto wake na mtoto kumwoa mama yake, si ndio? Kwa hivyo tumebakia na akhlaqi na tabia njema na hayo maadili yaliyobakia kwa sababu ya mafundisho yaliyotoka mbinguni. Kwa hivyo ni haki ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kutusimbulia katika haya. Tilka min amba'il ghaibi, hayo ni mambo yaliyofichikana, yako nje ya ilmu ya binadamu. Nuhiha ilaika, tunakufunulia ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ma kunta ta'lamuha, hukuwa wewe ni wenye kujua, anta wewe. Na hii inaonesha kama ilikuwa kama ingelikuwa akili inajitosheleza kuzalisha miongozo, ingelikuwa ni akili ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu unajua yeye ni genius kuliko wanadamu wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aqalul uqala, na ndio maana Allah akampa kile cheo cha kuwa yeye ni mbora wa wenzao. Ana moyo safi zaidi kuliko manabii wote na ni genius zaidi kuliko binadamu wote. Ndio maana Allah akamwambia ma kunta taalamuha, wewe ulikuwa hujui, anta wewe. Yani hii lugha inamaanisha kwamba yeye kama ilikuwa kuna mtu wa kujua muongozo kwa akili yake, ilikuwa wewe Muhammad. Kama wewe umeshindwa, je wao? Anta wala qaumuka, wewe wala watu wako. Haukujua wewe wala watu wako. Na sisi tumechanganywa. Min qabli hadha, qabla hii Qur'ani. Fasbir, basi vumilia. Innal aqibata lilmuttaqin, hakika mwisho mwema utawathubutikia, utawapata wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.